Ama kumkabidhi rasmi balozi wa brand yetu ASAS ambaye ni Mr. Haji. Kwa hiyo tukio hili ama press hii tumeita kwa maalum kabisa kwa ajili ya kumkabidhi brand ambassador wetu mpya kwa ambaye tunaamini utakuwa naye ndani ya miaka miwili, na siku ya leo tunamtangaza rasmi kwamba ni brand ambassador wa kampuni ya ASAS. Najua kampuni ya ASAS ni brand kubwa, na pia hata huyu brand ambassador wetu ambaye tunamkabidhi leo ni mtu maarufu, anastahili, ana vigezo vya kuwa brand ambassador wa product ama brand kubwa pia. Kwa heshima na taadhima, nitaomba kwanza nimkaribishe msaidizi wake, brand manager wake, naye muweze kumtambua na kama na lolote kabla hajamkaribisha mhusika mkuu.
Brand manager.
Nianze kwa kuwashukuru kuja. Nimefurahi sana kuwa mteja wangu Mr. Haji Manara amepata ubalozi wa ASAS, na yeye kuwa balozi ni kitu kikubwa sana, especially kwangu mimi ambaye ni branding manager wake. We will make sure that kila kitu ambayo ASAS wanataka in terms of branding na ku endorse the brand, tutafanya everything that we can to make sure that brand ya ASAS inajulikana more through my client Mr. Haji Manara. So tumefurahi sana. ASAS is a very good brand. Inafaa kuwa kwa kila nyumba, katika kila nyumba huku Tanzania. So we are very very happy, na ningependa pia kuwashukuru tena kwa kuwa hapa na kushukuru pia ASAS kwa kupatia mteja wangu ubalozi wa ASAS. Asanteni sana.
Jina umetaja?
My name is, jina langu ni Beatrice Ndongo, mimi ni branding manager wa Mr. Haji Manara.
Haya. Wakati huu ndo haswa kumkaribisha Bwana Haji. Nafikiri ataongea mawili matatu kabla hatujamkabidhi ile tuzo yenyewe ya kuwa brand ambassador. Karibu Bwana Haji.
Asante. Habari za mchana. Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wa ASAS na mimi leo, kwa sababu kwa bahati mbaya au nzuri tunamuaga mwanahabari mwenzetu marehemu Isaac Gamba Muyenjwa pale Lugalo. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza, ili tutoe fursa kwa wanahabari kwenda kumsindikiza mtangazaji yule mahiri kabisa wa Deutsche Welle. Lakini la pili ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha ASAS Dairies kuamini kwamba mimi naweza nikafanya kazi ya ubalozi wa products zao na kufanya kazi na wao kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekubaliana. Mimi kwa upande wangu niseme nitafanya kazi kwa faida kubwa ya ASAS na faida ya Watanzania wote. Nitatanguliza maslahi ya wanywaji wa products za ASAS na nitatumia vipawa vyangu vyote kuhakikisha brand ya ASAS inalindwa, lakini inaendelea kukua. Inalindwa kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa ambassador wa kampuni ni lazima uhakikishe wewe mwenyewe kwanza image yako katika jamii haichafui kampuni. Taswira yako ilingane na ukubwa wa kampuni. Matendo yako yafanye kampuni ione kwamba tumemchagua balozi sahihi. Hivyo ndivyo nitakavyofanya. Na ni kweli mimi nafanya kazi Simba Sports Club, lakini ASAS hawakunichagua tu kwa sababu niko Simba, wameangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Products za ASAS na kazi nitakayoifanya itashawishi watu wengi zaidi, sio wana Simba tu, wana Yanga, Kosti, Lipuli, Mtibwa na hata wasiokuwa na timu kwenye mpira, products hizi zitawafaa na zitawasaidia. Naloahidi ni kwamba mauzo ya products za ASAS yataongezeka maradufu kutokana na ushirikiano nitakaopata kutoka kwenu na Watanzania na kwa kutumia vipawa vyangu alivyonijalia Mwenyezi Mungu.
Anza kukamilika kabisa.
Na rangi nzuri, au sio?
Haya, tumkabidhi. Unaona bei kabisa iko branded, Haji Manara ana ASAS. Hii ina vitu vingi ndani. Ukimkuta Haji ameshika mara power bank, simu ya ASAS, whatever, kuna vitu vingi sana kwa ajili yake pamoja na staff wake ambao anashirikiana nao. Kwa Bwana Haji, tools zimekamilika hivi.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa wale tunaofanya kazi pamoja, unajua jina la balozi huwa linatangulia katika kumtambulisha mtu. Bila shaka tutaanza kutambulishana hivyo.